Kuwashukuru kwa sababu unaposema neno kisha likaitikiwa kwa namna ile, na mpaka sasa ukichungulia hapa unaona bado mizigo inakuja, lakini na godown yetu ya sokoni inaendelea kupokea, na kule Tadhamuni bado mizigo inakuja. Mwenyezi Mungu awalipe kila la kheri. Hivi ndio alivyotuelekeza Allah Subhanahu wa Ta'ala, lakini pia mtume wake Muhammad. Nirudie kusema tusiwaachie haya wanasiasa wenzetu. Wanasiasa wanakuwa ni wepesi kuyakimbilia yale kwa sababu ya malengo yao ya kisiasa, na ndio maana unaona picha zinakuwa nyingi sana, matangazo yanakuwa mengi sana. Sisi kuna baadhi ya watu wamelalamika, mbona hamkutangaza? Hapana, sisi hatutangazi isipokuwa tunamtangazia Allah Subhanahu wa Ta'ala. Innama nut'imukum liwajhi llah la nuridu minkum jazaan wala shukura. Innama nut'imukum liwajhi llah, sisi kama walivyosema watu wema, tunawasaidia tunawalisha ndugu zetu liwajhi llah, kwa kutaka radhi ya Mwenyezi Mungu. Hatutaki jazaan, mtulipe kwa kutupigia kura, wala shukura, wala hatutaki mtulipe kwa kutushukuru. Nirudie hapo, la nuridu minkum jazaan, hatutaki kwenu nyinyi malipo ya kutupigia kura, kwa sababu hakuna nafasi tunazogombania sisi, hakuna. Wala shukuran, wala hatutaki kushukuriwa na sisi tunataka wajhullah, dhati ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu, mnashukuriwa sana, na kweli tumekwenda tumeiona hali kwa macho yetu, hali ni mbaya mbaya mbaya. Tuendelee kuwaombea ndugu zetu na mvua hizi zinazoendelea, kwa sababu bado mvua zipo, na ndio maana unaona hili joto ili likikatika hili joto kitaalamu, basi mvua hakuna. Lakini maadamu unaona unatoka jasho, joto kali, huu ni bado mvutano wa mvua hizi zitaendelea. Mwenyezi Mungu azifanye mvua hizi ni za kheri. Nawashukuru tena na tuendelee kusaidiana. Tukitangaza chochote kwa wakati wote, basi tusaidiane. Na sasa tubadilike ule mpango na mazoea ya kusaidiana kwa kul huwallahu na wal asri tupu kavu kavu, tuuacheni jamani. Nirudie hapo. Jana nimepata salamu za mmoja katika maimamu wa misikiti minane ya kata ya Magomeni, siutaji msikiti gani, lakini nikisema hivi msikiti husika atajijua. Mmoja katika maimamu zao anaumwa huu mwaka wa pili. Jana wamenifuata mimi nimsaidie imamu yule, sio alokuwa akiniswalisha mimi, naswalishwa hapa na Mursalina na Jafari na Sheikh Suleiman. Imamu wao watu mpaka sasa ana miaka 2 yuko kitandani, hawajui anakula nini, anaumwa nini. Imamu nani? Imamu wao wapo tu. Jamani, imamu anaumwa, ufanye ni ikhlas tatu, qul huwallahu ahadu Allah. Ingekuwa inatosha hivyo, ingekuwa kuna hospitali ya rufaa inaitwa qul huwallahu.
Tunamlimia njia kwenda akhera, tunamlimia limia njia kwenda akhera.
Ananikumbusha, anasema qul huwallahu inatumika kuwasomea maiti, sasa wanamlimia limia njia ya kwenda akhera. Hakuna kusomeana wal asr kwa maana hiyo, ipo wal asri kwa maana ile Kuna mtu nilimtaja hapa alikuwa akiwatibu watu kwa sura Nun, alikuwa anaitwa nani? Anaitwa nani? Sahnun. Mmoja katika mawalii wa Mungu alikuwa anaitwa Sahnun. Nani? Msisahau tena, kesho nitakuja kuuliza jambo hili. Nugas anaitwa ni mmoja katika watu wa kheri waliopita hapa ulimwenguni akiitwa Sahnun. Sahnuni alikiwatibu watu kwa nuni tu. Umeenda na tezi dume, anaweka mkono wako pale linapokaa tezi dume, anasema nun, tezi dume linaondoka.
Umekwenda kichwa kinakugonga, umehangaika, unaweka kichwa chake, anaweka nun, kichwa chochote kinapona. Nun, kichwa kinapona. Alikuwa anaitwa nani? Sahnun. Alipokufa wakajitokeza baadhi ya wanafunzi wake, eti nao wakiwatibu watu kwa nuni, lakini ndio walikuwa wanawazidishia maradhi. Mmenielewa? Nisikizeni mimi. Hawa watu wananong'onezana posa hiyo, maana Mursalina ndio bingwa kupeleka posa za wauaji wa Kichangani. Kaletewa barua ya posa apeleke. Kwa hiyo achaneni naye. Wewe ukitaka kuoa ili posa yako isidunde, mletee Mursalina. Semeni inshallah. Semeni inshallah.
Na waliooa si wapo hapa, tulioozesha si wapo hapa,
Usimpelekee mtu tu. Anasema wako wengi mliozeshwa hapa, posa kapeleka yeye. Umeelewa sasa?
bado Daudi.
Kwa hiyo alipokufa Sahnun, wakatokeza baadhi ya wanafunzi wake eti nao wakiwatibu watu kwa nini? Kwa nun. Lakini wakiwekea watu nun, ugonjwa ndio unalipuka. Akatokea mtu mmoja mwenye hikma akawaambia, hadhihi nunu fa aina Sahnun, hadhihi nun fa aina Sahnun. Nuni ndio hii hii, Sahnuni mwenyewe yuko wapi? Sio wewe Mursalina. Kuna watu ambao Mungu amewachagua kama Sahnun, wanafanya kazi hiyo, sio mtu yoyote. Mungu atujalie katika hao madaraka. Sasa kutiana damu kwa nuni isiyokuwa na sifa ya Sahnun tuwacheni kwanza, tutafute sifa na daraja za Sahnun tuweze kuwatibu watu kwa nuni ile ile aliyokiitumia Sahnun. Semeni insha Allah. Lakini ikiwa bado tuko hivi hivi sagula sagula, tuchangishane pesa na mali, tuhakikishe wagonjwa wetu tunawatibu chakula na madawa. Tadawa ibadallah, maneno ya Mtume Muhammad. Tadawahu, fanyeni dawa, manake nendeni mahospitali enyi waja wa Mwenyezi Mungu. Fa inna Allaha ta'ala lam yanzil da'an illa wada'a laha dawaa, Mwenyezi Mungu hakuteremsha ugonjwa wowote hata huo ukimwi isipokuwa ameweka dawa yake. Kwa hiyo masala ya kusema kuna magonjwa hayana dawa si kweli, itakuwa Mtume anasema urongo. Fa inna Allaha ta'ala lam yanzil da'an kwa nakira illa wada'a laha dawaan, Mwenyezi Mungu akuteremsha gonjwa la aina yoyote, kaswende, gono, kisonono, hiyo sukari inayokusumbua, presha dume, sijui na nini, matongo. Kuna watu ugonjwa wao matongo, akiamka yeye matongo tu, akifuta matongo tu, illa wadaa laha dawa, isipokuwa Mungu ameweka dawa. Tutafuteni dawa kabla hiyo. Kwa hiyo tunatafuta dawa, kisha tunaisukuma ile dawa na nini, inna a'tainaka, kwa nuni na vitu vingine. Semeni insha Allah. Kwa hiyo kile tulichokifanya tukakimbia kule Rufiji siku ile kilikuwa ni jambo sawa, na tumetoa njia mambo haya yaendelee. Tumefanya kama msikiti wa Kichangani, lakini kama watu wa Dar es Salaam na misikiti mingine yoyote, tuitane tusaidiane. Na ndivyo walivyokuwa maswahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wao walikuwa wakitafutana misikitini kama hivi, baada ya swala inapita mnada, hapa anakaaga fulani, yuko wapi? Hajakuja leo, huyu tukamtizame nyumbani. Wakimkuta nyumbani anaumwa, anasaidiwa. Hii masala ya kusaidiana ikawa sisi hatuna, ndiyo yanatuangusha. Wataawanu ala albirri wala taqwa wattaqwa wala taawanu ala alithmi wal udwan, saidianeni katika jema na kumcha Mungu na wala msaidiane. Kwa hiyo tunawashukuru sana, na bado kama zama zetu tunazozijua hizi, zama za matukio, zama za mitihani, zama za maswali, zama za mashakili, basi maadamu yanaendelea matatizo haya, tusiache kusaidiana. Hili la kwanza. Lakini la pili ni hili tulolisema hapo juu la watu kuchunga ndimi. Ni jambo muhimu sana, jambo muhimu sana. Juzi majuzi, jana mpaka leo, Nilikuwa nawaambia vijana wangu darasani, ulimwengu tunaoishi sasa ni ulimwengu wa vitu viwili, ulimwengu wa matusi na kulipuana. Yaani mtu akikuletea habari unajua anakuja kukulipua. Unasikia bwana? Anaanza hivyo. Unasikia? Sasa wewe ukipiga ile unasikia, unakaa attention. Anachokwambia pale ni cha kukuua badala ya kukupa uhai. Usifanye hivyo. Kuna vitu kwa watu tuliosoma kanuni za lugha ya Kiarabu, kuna vitu viwili. Kimoja kinaitwa ta'jilul masarra na ingine kinaitwa ta'jilul masaa. Mswalieni basi Mtume Muhammad. Na yasema sema maneno haya ili msome Waislamu. Moja katika ziki tulizokuwa nazo sasa hivi kusoma Waislamu hatutaki. Kote kote mashehe hatutaki kusomesha na waumini hawataki kusoma. Balaa. Akipatikana mwenye kusomesha wasomeshaji hakuna, akipatikana wenye kusomeshwa wasomeshaji hakuna. Mashehe wote na vizubao vyetu ni kuingia maofisini na kutoka tu. Shekhe anakufa hana mwanafunzi. Inna lillahi, jamani semeni kwa nguvu, inna lillahi. Shekhe anakufa hana mwanafunzi. Narudia hapo, shekhe unakufaje huna mwanafunzi? We shehe gani? Tunakuhitaji shehe wewe. We shehe, Shehe Daudi, huna mwanafunzi, dunia inakushughulisha mbio. Na sasa imeingia mtindo mashehe wote kama wanasiasa, jukwaa lile lile la siasa na shehe anasimama hapo hapo, na nyinyi mnamuona yule ndio shehe sana wa kusimama majukwaa ya kisiasa. Naye baada ya kwanza assalamu alaikum warahmatullahi taala ya kishekesheke, anaanza Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kazi iendelee. We shehe, kwani hamnisikii? Nakuulizeni, hamnisikii hapo nachosema eh? Mnanielewa? Isiwe kama yule mtu ambaye kwamba alikuwa anajidai yuko makini, kumbe ana makosa yake. Akiulizwa maneno fulani anasikia mengine, akiulizwa nani anaiba kuku wangu, unasemaje? Lakini maneno mengine anasikia. Mashehe sasa hivi wanapenda kwenda kama wanavyokwenda wanasiasa. Hatuna maana kwamba wanasiasa sio watu wazuri. Nyinyi msielewe hivyo, ni watu wazuri na ndio wanatuongoza katika maisha yetu. Lakini kuna mwanasiasa, kuna shehe, kuna daktari, kuna mfanyabiashara, kuna msanii, kuna nani mwingine, mwanamichezo mwingine, wanafunzi, kuna madaraka na waganga wenziwe moja, na kuna watibabu. Umeelewa? Mafungu mafungu hivi. Man alima makanahu, tulieni hapo. Man alima we tulieni. Man alima makanahu, mwenye kuijua nafasi yake ameokoka. We nafasi yako nani? Mwenyekiti wa serikali za mitaa, Fundi baskeli, mfanya biashara. Mbona hatukuelewi, unatutatiza? Yaani una hengi hengi namna hii. Sisi tunataka ukae. Kwa hiyo sasa hivi bahati mbaya mashehe tunapenda kuwa kama wanasiasa. Naye shehe anatembea ana bodyguard. Bodyguard nani? Shehe naye ana bunduki.
Takbir!
Shehe mtu wa watu, unatembea na bunduki, unamwogopa nani? Eh? Shehe na bodyguard.
Sallu ala nabi.
Shehe ni mtu wa watu. Shehe kazi yake ni kusomesha. Akiamka kuanzia alfajiri nyumbani kwake watu wanapishana na vitabu. Huyu ana Bulughul Marami, huyu ana Umdatu Saliki, huyu ana Riyadha Albadia, huyu ana Riyadhatu Salihina, huyu ana Durarul Bahia.
Yule ana Safinatun Naja, huyu ana sijui kitabu gani, wanapishana. Qatrun Nada, Khairun Nada, Alfia bin Malik, Alfia bin Mukalla, Qatru, mitabu hiyo hiyo mitabu. Kisha umeamka huna watu wanaopishana, wewe unapokea watu wa madili tu, shekhe na madili. Wakitaka magari watu bandarini wanakuja kwako, watu wakitaka kumuona waziri mkuu wanakuja kwako, watu si wakitaka TANESCO huko kwa ajili ya luku wanakuja kwako. We shehe gani? Shehe wewe, mimi sikuelewi shehe wewe. Ana bunduki hapo, kiguu cha mbuzi, kiguu cha nini, cha kuku, akisujudu hivi bunduki. We shehe wewe ueleweki shehe. Eh?
Shehe hapa shehe hapa
Eh? Eh. Mursali na una bunduki hapa? Sasa mnatishana mkiingia misikitini, wote mmesujudu, gani zina? Hapana. Mmoja katika mtihani mkubwa ni huo, elimu ya dini imetupwa, wasomeshaji hawapo, wakipatikana wasomeshaji, wasomaji hawapo, wakipatikana wasomaji, wasomeshaji hawapo. Hivi misikiti hii, mimi sio mkubwa sana, lakini wa zamani kidogo. Mimi sio mkubwa sana, lakini wa zamani kidogo. Nimekuja duniani katikati mwa miaka ya 60 ndio nimekuja duniani. Kwa hiyo miaka ya 70 inaanza mimi nimeiona, na miaka ya 80 ndio niko katika kipindi cha kusoma nimeona. Miaka ya 90 nimeanza kazi hizi mpaka leo naendelea nazo. Kwa nini nazitaja hizi zama? Nyakati hizo misikiti yote alama yake na identity ya msikiti ni darasa. Kuna nyakati mbili ilikuwa hatukosi madarasa misikitini, min ba'di salati alfajri wa min ba'di salati almaghribi, laziman albatta ipo darasa. Baada ya swala alfajiri anasimama mwanamume hapo anawafundisha watu dini yao watakayokutana nayo mchana kutwa. Na baada ya magharibi inasimama kidume hapa chini na vitabu kinawasomesha watu dunia yao watakayokutana nayo usiku. Mswalieni basi Mtume Muhammad. Na ndio maana watu walikuwa na elimu kubwa, walikuwa na insafu, walikuwa wanatenda haki. Leo hakuna dini, haisomwi, haisomwi, tumekwisha, tunahangaika na dunia tu. Ndio maana ndimi zinasema chochote. Chukua ile ajabu. Juzi nimeona katika simu wanasema misahafu ya ajabu imetawanywa duniani kuanzia Zanzibar. Inna lillahi. Nikatizama hiyo clip, huo msikiti, huo msahafu wa ajabu, huo msahafu wa nikausa, sio msahafu wa ajabu, msahafu kabisa wa halali, umekuja kwa qiraatu Warsh. Hal ata ala al-insani, imeandikwa halata ala al-insani hinun min ad-dahri lam yakun shay'an madhkura wal asri innal insana lafi khusr. Warshi. Qur'ani imekuja kwa riwaya kwa mapokezi mengi tu, lakini kwa sababu hatujishughulishi mashehe kusomesha watu na sisi kusoma, msahafu unaonekana wa ajabu. Wale kule katika qiraatu Warshi khati yao kafu ina kitone kimoja, fe haina kitono. Someni na nyinyi mnaojua, somesheni watu, somesheni watu. Lakini umelipuka msahafu wa ajabu. Hakuna msahafu wa ajabu. Eh bwana, niwaambieni nyinyi mnaofikiria kuhusiana na Qur'ani, Qur'ani hakuna atakayeweza kuiharibu. Qur'ani, there is no one. Kizungu hicho, there is no one, hakuna yoyote atakayeweza kuiharibu Qur'ani. Qur'ani haiharibiki, hakuna, msifikirie hicho kitu.
Awe Yahudi, awe Naswara, awe mchawi, awe mfanyabiashara, awe mwenyewe kashasema inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu lahafidhun. Mbona vitu hivi? Kaanza na inna, kisha akasema nahnu, kisha nazzalna, akasema anzalna, kisha alqur'ana kwa alifu na lam, nenda kaozeshe, wa inna lahu lahafidhuna. Pita pita hapa, nimeshachafuka. Inna nuni tauhidi, kisha nahnu, hiyo nahnu imekuja kufanya nini hapa? Inaakidisha tena. Kisha nazzalna, ilikuwa msema anzalna, inna anzalnahu fi lailatul qadr. Wewe ushajiuliza tofauti ya anzalnahu nazzalnahu? Acha wewe soma inna nahnu nazzalna. Warshi hapa hapa msafu wa ajabu, sio msafu wa ajabu.
Warshia.
Asante, mimi fikiri naenda kuozesha. Nazzalna make kwa kujiamini Mungu, kutokana na kuhifadhi Qur'ani tumeiteremsha kidogo kidogo, kama kuna mwamba na atokee, kama kuna mwamba afanyaje? Aiharibu. Hii hapo inakuja, alafu tunakaa itie maneno subutu, ndio nazzalna. Akusema anzalna ile kule, kwa sababu ilikuja kwa mkupuo, inna anzalnahu, ilikuja yote ba kutoka wapi? Lauhul mahfuz, Baitul Ma'mur kwenda lauhu, ilikuja yote, lakini kutoka pale kuja huku nazzalna, ndende ndende. Kwa wewe kama mjanja iguse hiyo kule, akasema wazi, fa in kuntum fi raibin mimma fa'tu bi suratin min mithli wad'u, sio peke yenu, tafuteni watu waje kuwasaidia. Wad'u in kuntum sadiqin. Akasemaje mbele? Fa in lam tafalu, msipofanya, kisha lan tafalu, kamwe hamtofanya. Umbavu zenu. Umeelewa? Ndio maana yake. Hakuna mtu anaweza kuitia Qur'ani kuongeza aya wala kupunguza aya wala kutia neno lolote alafu ikaenea mitaani, watu watajua. Hata huyu nabii wangu atajua hapa feki, hapa hakuna kitu. Huyo ndo Mungu na Qur'ani yake. Sasa msikize Mtume Muhammad anasema, lau kana hadha alqur'anu fi ihabi thumma tuwiyat ila an-nari mahtarakat. Hii Qur'ani lao itakuwa katika ngozi imeandikwa yote, kisha ikatiwa katika moto, ile ngozi haitowaka.
Sallallahu Muhammad.
Hujui Qur'ani wewe? Qur'ani ile Qur'ani anasemaje kule? Ala jabalin la ra'aitahu khashian
لو أنزلنا هذا القرآن على
law anzalna hadha alqur'ana ala jabalin ra'aitahu khashi'an mutasaddian min khashyati llah wa tilka al-amthalu nadribuha lin-nasi la'allahum yatafakkarun. Rasti kisiji. Law anzalna hadha alqur'ana ala jabalin, lau tutaiteremsha hii Qur'ani kwa mpigo jabalini, la ra'aitahu khashian, utaliona jabali linanyenyekea, mutasaddian, linajipiga piga, min khashyatillah, kwa kumwogopa Mungu mwenye maneno yake. Alafu wewe unajitokeza utake kuharibu hii Qur'ani, wewe haiharibiki.
Unajiogopa mwenyewe.
Unajitafuta. Qur'ani haiharibiki, shekhi, hawezi kuharibu yoyote. Tunasema kinywa kipana mpaka kiyama kitasimama. Mungu anailinda mwenye Qur'ani yake. Na hata hiyo hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kuna baadhi ya watu walichukua wakaiandika Qur'ani katika ngozi, kisha kwa wajinga sana wasiojua maana wakaenda kuipiga moto, ngozi zikawaka. Sasa mbona hadithi ya uongo? Sio ya uongo, wewe hujaelewa maana yake. Pale itakapokuwa ngozi hiyo imebaki peke yake yenye Qur'ani, sehemu nyingine yote hakuna ila hapo. Kabla hujafanya zoezi hilo, tafuta misahafu yote duniani ichome, Stika zote zilizoandikwa Qur'ani zichane, watu wote wakina Walidi waliohifadhi Qur'ani waue, kila palipoandikwa Qur'ani tu, afu ibaki wewe na ngozi yako nyumbani, kisha kaichome, haiwaki. Ndio maana yake. Acha hizo, uelewi sana. Naeleweka vizuri? Mnanielewa vizuri? Sasa msiogope, hiyo mitandao yenu inatoa habari za kututishatisha na kutuzipua, kwa sababu watu hawasomi haya. Lakini kama unayosoma haya hakuna mtu atakaye. Wameshindwa Waarabu fusaha. Waarabu, nikisema neno fusaha, wale Waarabu walioteremshiwa Qur'ani, waliokuwa wanajua Kiarabu na walishindwa. Itakuwa wewe mtengelee kwa kwetu mkiu na hapo Kisiju Dondo, Kiarabu cha kujifundisha hadha hadhihi huwa unatoka wapi? Hadha hadhihi. Mwarabu wa kule Mkuraishi kashindwa kuandika, itakuwa mimi na wewe tunatoka hapo Bagamoyo, uwezi. Umeelewa vizuri? Haiharibiki Qur'ani. Sasa tunajiharibu sisi kwa sababu hatutaki kusoma, na tuacheni kusema sema maneno ya ovyo. Hadithi hiyo namalizia, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anamwambia Mtume Muadh bin Jabal, wa hal hadulluka au hal ukhbiruka ala malaki bimalaki kullihi? Akasema naam, nieleze kitu gani? Kufa alaika, usipende kusema sema, ulimi huo. Akauliza, wa inna lamuakhadhuna bima natakallamu bihi ya Rasulullah, ina maana sisi tutahesabiwa na Mungu kwa haya tunayoyasema. Akaambia thaqilatuka ummu, umechelewa wewe, mama yako kishakukosa, ikiwa uona wako na fikra zako ni hizo. Wa hal yakubu nasa ala wujuhihim au qala ala manahirihim illa hasaidu alsinatihim, rawahu Tirmidhi wa qala hasanun sahih. Umenielewa vizuri? Watu wengi wataingia motoni, watatupwa motoni kifudifudi yani unajua kumtupa mtu kifudifudi eh? Kama wanapiga mbizi, wataingia watu motoni vile kwa sababu ya yanayosemwa na ndimi. Usiseme seme sana. Ndio Zuhair ibn Abi Sulma akasema, wa in yaku min khairi, anasema lisanul fata nisfun wa nisfun fuad. Usibabaike na mtu unavyomuona muonekano wake. Wakain tara min mujib, wakain tara min fata laka mu'jibin. Haya unayemuona muona mtu anapendeza pendeza, vizibao, sijui koti, sijui ana rangi nzuri, yasikubabaishe. Lisanul fata nisfun, ulimi wake ndio nusu yake, wa nisfun fuadu, na nusu nyingine moyo wake. Yani leo mimi nakupa mfano, ukitaka kumjua nani mtu nani sio mtu, ongea ongea naye tu, tia tia naye story. Hata wazee wa zamani, mimi nakumbuka babu yangu mzee Omar Kawambwa, siku moja alikuja nyumbani pale kwenye mwaka 79 au 78, Mungu amrahamu mzee yule. Kufika akauliza, Walidi yuko wapi? Hakuingia hata ndani. Amba huyo huku. Nikaitwa. Sasa hebu tutembee kidogo babu, tutembee tu. Nakumbuka nilitoka naye pale kwetu mpaka Kinondoni kwa Bwana Ana. Mnapojua Kinondoni kwa Bwana Moscow hapa unaitwa kwa Bwana Ana. Tulitembea hivi tukashuka. Njiani ananiuliza uliza maneno na mimi najibu jibu, nasema sema, najibu jibu hivi story story. Tukarudi, akamwambia babangu, huyu mtu huyu atatusaidia nini? Alikuwa anatizama ninachotamka, ninachosema. Sio unatoka na mtoto hapa mpaka Manzese, yeye anaonyesha matairi tu.
Kwa hiyo ilikuwa safari inakusudwa hela.
Kumbe yule alikuwa akanichunguza nimekamilikaje. Sawa? Ukijiona huna maneno kaa kimya, kwa sababu vile unavyosema watu wanakujua hamna kitu. Asukutu ahyabu, kukaa kimya kunafanya kunatisha. Mimi mtu wa visa vingi, nishai kusafiri na mtu hapa na kwenda naye Morogoro, wakati zamani basi Scandinavia, nimepanda kwenye basi, lakini yule mtu vile alivyovaa na mimi nimekaa naye kiti kimoja, nilimuogopa, yuko fresh kweli kweli, katulia, hasemi kitu. Nimefika pale nilimwamkia kwa sababu mtu mzima, shikamoo, marhaba, jambo kaambia si jambo.
Kakaa kimya. Nikakaa kwa adabu zangu, ile appearance ya yule mzee ilivyokaa. Sasa leo nimekaa na mtu leo. Nafikiria cha kumuuliza. Katikati huko sikasema neno. Ilikuwa kipindi kile huyu Juma Mgunda anachezea Coast. Unajua alikuwa anacheza namba ngapi? Namba 9 yule alikuwa anacheza center forward. Basi ghafla unakalipuka tu. Vipi, uliangalia mpira jana? Nikamwambia hapana. Mimi najua mambo ya mpira. Yule Juma Mgunda anadaka sana yule. Nikajua hapa hamna kitu. Umeelewa vizuri? Nikamwambia usipende kusema sema, utajulikwa. Utajulikana. Kaa kimya kama simba vile. Hivi mbwa na simba wanaosema sema sana mtaani nani? Mbwa. Simba wewe ushawahi kumsikia? Lakini wewe unamuogopa nani kati ya simba na mbwa? Akitokea kwa upande mmoja kuna simba, upande mwingine kuna mbwa, utakimbilia kwa nani? Utakwenda kwa mbwa mwenyewe. Simba hujamsikia hata siku moja kwa sababu yupo kimya. Anasema innal usuda la tuksha wa hiya samita. Innal usuda la tuksha, simba anaogopwa, wa hiya samita, ila hali yeye katulia kimya. Wa innal kilaba la turma, lakini mbwa anapigwa mawe, wa hiya nabahu, hali ya kuwa anabweka bweka. Sasa usipende kubweka bweka, kaa kimya. So kila wakati upo kwenye mtandao, kila wakati upo katika majukwaa, usiposema unaonekana wewe haupo. Kaa kimya, watu watakuheshimu. Kaa kimya, kimya itapata nini? Cheo utapanda. Ndio maana Mtume swalla sallam anamwambia kufa alaika hadha, ulimi wako uzuie. Usipende kusema sema sana. Mwenyezi Mungu akujalie kila la kheri. Leo nilikuwa nataka kusema hayo mawili, nisamee nimechukua muda mrefu sana. Kwanza ni shukurani, lakini pili kuelezea juu ya Uislamu wetu, nguzo ya Uislamu na nafasi aliyotupa Mwenyezi Mungu. Tumuombeni Mwenyezi Mungu hivi sasa kuna mambo mengi sana, na leo alhamdulillah wenzangu wengi wameniambia wana mambo yao, wana haja ya dua zenu watu wa Kichangani, akiwemo dada yangu Yasmini Razak, anasema ana mambo yake, yeye kasema kabisa tumsomee Alam Nashrah, na kama yupo naambia usijali Yasmini, Alam Nashrah ipo kwa sababu tunaisoma kila siku. Lakini mimi pia nina mambo yangu, naomba dua zenu, na kila mmoja katika sisi ana yake, tumuombe Mwenyezi Mungu. Tusomeni.
Isa Kondoa na mgonjwa yuko hospitali.
Haya, kuna wenzetu wako hospitali, shekhe wetu Shekhe Isa ana mgonjwa yuko hospitali, lakini wengi wagonjwa wengi sana, na nimepata habari zao, wengine wameniandikia message za WhatsApp, message za kawaida, wote kwa kujua watu wa Kichangani wapo mawalii, basi tumuombeni Mwenyezi Mungu. Tusomeni Ayatu Kursi wal Asri biilafi na kul a'udhu birabbil falaq, kisha tutamswalia Mtume sallallahu alaihi wasallam, tutanyanyua mikono, tutamuomba kwa ufupi, kwa sababu Mwenyezi Mungu anazijua nia zetu. Lakini wale wagonjwa pamoja na dua hiyo, twendeni tukawatizame na tukawafariji physical, tusitosheke na alam nashraha tu. Sawa. Al-Fatiha. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Arrahmanir Rahim. Maliki Yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Bismillahir Rahmanir Rahim. Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum. La ta'khudhuhu sinatun wa la nawm. Lahu ma fis samawati wa ma fil ard. Man dhal ladhi yashfa'u 'indahu illa bi'idhnihi ya'lamu ma bayna aydihim wa ma khalfahum wa la yuhituna bi shay'in min ilmihi illa bima sha'a. Wasi'a kursiyyuhu samawati wal arda wa la ya'uduhu hifdhuhuma wa huwal 'aliyyul 'azim. Bismillahir Rahmanir Rahim. Wal 'asr. Alam nashrah laka sadrak wa wada'na 'anka wizraka alladhi anqadha dhahrak. Fa inna ma'al usri yusra, inna ma'al usri yusra, fa idha faragta fansab wa ila rabbika farghab. Bismillahir Rahmanir Rahim. Wal 'asr. Insana lafi khusrin illa alladhina amanu wa 'amilus salihati wa tawasaw bil haqqi wa tawasaw bis sabr.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Liilafi Quraishin ilafihim rihlata shita'i was-sayf falyabudu rabba hadha al-bayti alladhi at'amahum min ju'in wa amanahum min khawf. Bismillahir Rahmanir Rahim. Qul a'udhu birabbil falaq min sharri ma khalaqa wa min sharri an-naffathati fil 'uqad wa min sharri hasidin idha hasad. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu 'alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa alihi wa sahbihi wa sallim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa alihi wa sahbihi. Salata abdin qallat hilatuhu wa rasulullahi wasilatuhu wa anta laha ya ilahi wa likulli karbin adhim. Fafarij anna ma nahnu fihi bisirri asrari. Bismillahir Rahmanir Rahim. Al-Fatiha. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir Rahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina